Watu wanasema kwamba Harmonize baada ya kuondoka pale WCB amekuwa ni msanii ambaye anaandamwa na vitu vingi sana, na watu wanajiuliza kwamba angekuwepo hadi sasa hivi yuko WCB, je, haya ambayo sasa hivi yanamwandama yangekuwepo? Hiyo ni kwa sababu tu ya nyimbo yake ya Uno ambayo sasa hivi imekuwa ni nyimbo ambayo ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na kupendwa na watu mbalimbali. Na hivi karibuni kumekuwa na stori nyingi ambazo zinahusiana na nyimbo hiyo, na yamekuwa na madai mengi ambayo yanasema kwamba nyimbo ya Uno, nyimbo hiyo basi ameiba Harmonize. Sasa watu wakajaribu kuuliza ni nyimbo gani ambayo ameweza kuiba ambayo inafanana na nyimbo ya Uno. Basi tukapata clip ambayo unaiona hapo ya producer kutoka Kenya anaitwa Max Enga, ambaye anasema kwamba nyimbo yake ya Dundai ambayo aliitoa miezi 12 ambayo imepita imefanana kabisa na hii ya Uno ambayo Harmonize ameweza kuitoa, na kitu ambacho yeye anadai kwamba imefanana ni beat ambayo ameweza kuitumia Harmonize kuimbia Uno, na amesema kwamba idea mzima ameweza kuiba. Sasa tumejiuliza kwamba nyimbo hii ambayo ameifananisha naye haifanani kabisa, ila kwa upande wake hajasema zaidi ni kwamba kitu gani ambacho kinafanana kwenye nyimbo hiyo. Lakini kwa upande wangu nimesikiliza hizo nyimbo zote na nimeona kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kinafanana, lakini kwa upande wako pia utaenda kusikiliza hizo zote uweze kudondoshea comment yako, kutuambie kwa hiki ambacho msanii huyu ameweza kukidai kwamba Harmonize ameweza kukopi nyimbo hiyo. Lakini watu wamejaribu kuweka comment mbalimbali ambazo zinasema kwamba nyimbo hiyo hakuna sehemu ambayo inafanana, lakini baadhi ya comment ambazo sasa hivi zimepatikana kwenye YouTube channel ya Harmonize kwenye nyimbo hiyo, watu wamemwambia kwamba atoe, na mwenye nyimbo hiyo yani Max Enga amesema kwamba yeye amemdai Harmonize atoe nyimbo hiyo kwa amempa wiki moja tu, na leo ni siku ya tatu, lakini Harmonize hajaamua kujibu kabisa. Sasa watu wamejaribu kujiuliza kwamba Harmonize atakubali kutoa nyimbo hiyo na huku ikiwa na viewers wengi sana zaidi ya milioni 2, na msanii huyu amesema kwamba endapo kwamba Harmonize hatoitoa nyimbo hiyo, basi yeye atatumia njia yake ambayo anajua kuitoa nyimbo hiyo. Atatumia njia gani? Ndio swali ambalo watu wengi wanajiuliza hadi sasa hivi, na tunafahamu kabisa kwamba kuna sheria za YouTube, lakini pia Harmonize ana mamlaka ya kuifuatilia nyimbo yake popote ambapo itakuwa ikipigwa. Lakini amesema kwamba yeye angekuwa ametaka idea ya nyimbo hiyo basi angemtafuta, lakini akakaa chini na akafanya kama vile ambavyo wanafanyaga, sababu hata kwa Diamond Platnumz tumeona nyimbo ya Baba Lao aliweza kukutana na yule mshikaji ambaye inasemekana ndio nyimbo yake, wakakaa chini na wakaongea vizuri na akampa ruhusa ya kutumia na akaweza kumpa kiasi cha fedha ambayo yeye mwenyewe alikuwa ametaka. Lakini Harmonize ameweza kutoa nyimbo hiyo bila maelewano yoyote na producer huyo. Na sasa ndio kitendo ambacho kimeweza kumkera na kusema kwamba amempa wiki moja tu nyimbo hiyo aweze kuifuta kwenye mtandao wa YouTube. Swali ni kwamba Harmonize atakubali? Hakuna mtu ambaye anafahamu. Lakini moja ya comment ambayo nimeweza kuipata kwenye akaunti ya jamaa huyu, alikuwa ameenda DJ wa Harmonize, DJ7 aliweza kwenda kucomment pale, design kama alikuwa amecheka tu hivi, na hadi sasa hivi tunafahamu kwamba Harmonize taarifa hiyo itakuwa anayo, kwa sababu kama DJ wake ameweza kupata ujumbe huo, lazima yeye zimfikie taarifa kwamba msanii huyu amemdai kwamba hiyo nyimbo aitoe kwenye mtandao wa YouTube. Onyesha comment yako kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kinaendelea. Kwa upande wa Harmonize, je, atakubali kuitoa nyimbo hiyo kwenye mtandao wa YouTube wakati ina viewers wengi, lakini pia ina muda mrefu? Kwa nini ya kusema kabla haija trend kabisa? Sasa hivi kila mtu anaifahamu, kila kona ukipita unaisikia, ndo anajitokeza anasema kwamba nyimbo hiyo ameiba, au naye tu anatafuta kiki, hakuna mtu ambaye anafahamu. Bwana, hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kukusanua. Cha kufanya ni kuendelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.